J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, leo ni siku muhimu na maridhawa kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikukaribishe kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machinable Computer na unguruma kwenye maiki ya ushindi kabisa. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa stori kubwa, ligi kuu ya NBC imeweza kusimama, lakini yapo matukio ambayo tunakumbuka ya nyuma kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Utakwenda kuweza kuyafahamu hapa. Leo niko na exclusive interview na shabiki kindakindaki wa Young Africans, shemaji wa Yanga kubwa, si mwingine ni Ally Yanga. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni, ndo hapa tuko mjengoni kwenye tawi la Temeke Sudani, lakini pia Sullivan Secondary Schools, lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Monde Studios, AD Promotion ambao anafanikisha mchongo mzima wewe kuweza kuyapata haya matangazo ukiwa murwa kabisa. Nyuma ya kamera Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe kuweza kunisikia kwa uzuri na kupata picha ngavu yenye quality ya Full HD. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Ally Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Ally Yanga, ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Yanga kama amepoa hivi.
Hamna, hatujapoa. Ligi simesimama. Hatujapoa. Unaanzaje kupoa? Si hatujapoa.
Nyuki akumbatiwi.
Ha?
Nyuki akumbatiwi.
Hata wewe huwezi kumkumbatia. Au unakumbatia?
Na wala hawezi kupigwa busu nyuki.
Bwana.
Sasa tumeshuhudia jana Tabora United wameweza kufanya sherehe na kuweza kukabidhiwa milioni 20 baada ya kuwachanyanga Young Africans mabao 3-1. Kwa sherehe ambayo wameifanya, wewe kuna kitu gani ambacho kimekugusa juu ya sherehe yao?
Kitu ambacho mimi kimenigusa, bado na imani kwamba timu yangu ni kubwa sana. Kwa sababu mpaka mtu anaandaa sherehe kwa sababu ya kumfunga Yanga, hakika sisi ni timu kubwa. Na
Kwa tunaweza kusema kwamba Young Africans ni daraja la ubora kwa timu zote za ligi kuu.
ya zote timu zote za ligi kuu, yani wanasubiri wakutane na Yanga waangalie, inakuwa yani ni kipimo tosha kwa upande wao kwamba wakishakutana na Yanga wanakuwa na tafsiri kwamba kikosi chao cha aina gani. Kwa hiyo kama umepata matokeo chanya kwa upande wa Yanga, umepata pointi 3, yeah, lazima ujipe credit kwa sababu ujue mpaka unapata pointi 3 kwa Yanga sio jambo dogo. Umeona watu wameandaa sherehe, wamepeana mahela, sijui nini nini. Hii yote kwa sababu ya ubora wa Yanga. Yaani Yanga ni bora zaidi kuliko ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu mpaka unamfunga na unaandaa sherehe, ni Yanga ni bora. Yaani Tanzania hii Yanga ni bora kuliko timu nyingine yoyote Tanzania.
Sawa sawa, kwa namna ambavyo wamefanya sherehe hii inatengeneza tafsiri gani? Wapinzani wengine kuwachukulia poa kwamba Young Africans hivi sasa inafungika, au unawapa tahadhari gani kwa timu zingine?
Sio kwamba inafungika, yani inatakiwa ujiandae mpaka unapata pointi 3 kwa Yanga, kwa sababu hao Tabora mimi sio mechi yao ya kwanza kushinda kwenye ligi kuu, ila ni mechi yao ya kwanza kushinda wanapokutana na Yanga. Ina maana nyuma walishashindaga huko, walishamfunga sijui Mashujaa, sijui washamfunga nani, umeona. Issue ni kwamba wameifunga timu bora kwa sasa hivi barani Afrika ni Yanga. Kwa hiyo lazima uandae sherehe. Kwa hiyo sio kwamba kila atakayekuja atakuja kupata pointi. Kuna wengine wameshindwa kupata pointi msimu wa 3 naenda huu, mechi 4 mfululizo 5 sijui hajawahi kupata goli. Unaelewa? Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni lazima washukuru, lazima wafanye sherehe Tabora. Wamepata pointi 3 kweli kwa upande wao, kweli ile game ilikuwa upande wao, wamecheza vizuri, wamepata pointi 3.
Hakuna cha kulaumu, hakuna mtu wa kumlaumu, na sisi kama Yanga tunajiandaa vizuri na michezo mingine inayofuata kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 na kuendelea kulitetea taji letu la 31.
Sasa Young Africans imepoteza michezo miwili mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC. Tofauti na misimu ya nyuma, Yanga inapoteza lakini si mfululizo. Unadhani changamoto kubwa ipo kwenye eneo gani ndani ya Young Africans?
Hiyo ipo kiufundi zaidi. Unajua mimi siku zote mimi naongea kishabiki ndugu yangu. Mimi sio mchambuzi alafu sio kiongozi kusema kwamba pale inatakiwa atoke fulani aingie fulani. Hivyo mimi sipo. Mimi na uhakika kwamba timu yangu iko vizuri na imetokea tu kwa sababu kupoteza ni moja ya mchezo, kwa sababu mchezo yani mpira wa miguu kupoteza ni kawaida. Unaelewa? Ndio maana naambiwa mpira una matokeo matatu, mpira wa miguu una matokeo matatu. Kwa hiyo kuna kupoteza, kusale, kushinda. Hii yote lazima kama mimi shabiki lazima nikubaliane na matokeo yote matatu. Lolote nitakalotokea mimi lazima nilipokee kama shabiki, na nina imani kwamba mechi inayokuja tutafanya vizuri. Tumefungwa mechi mbili mfululizo, haimaanishi kwamba sisi imetutoa kwenye reli kwamba tusiendelee kupigania ubingwa wetu, hapana. Kuna timu zingine ukizifunga zinatoka kabisa kwenye reli ya kupigania ubingwa, lakini sisi tumefungwa, mbio za ubingwa ziko pale pale, na nahakikisha kwamba tunajiandaa vizuri kuhakikisha mechi zinazofuata tunafanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa wetu wa 31.
Sasa baadhi ya wachambuzi wanasema Young Africans wachezaji viwango vimeshuka. Kwa namna ambavyo unatazama, kuna uhalisia?
Kwa upande wao iko sawa. Ya, kwa upande wao wako sawa. Mimi siwezi kumpangia mtu share aseme kwamba akae kwenye media aanze kuisifia. Nikupangie wewe Tony kweli ukae kwenye media hapo aanze kusema bwana Yanga bingwa, Yanga vizuri, timu nzuri kuliko timu nyingine. Siwezi kupangia ndugu yangu. Kila mtu na maoni yake. Hii ni football, haichezeki chumbani. Kila mtu na maoni yake. Ukisema Yanga mbaya sawa, ukisema Yanga mzuri sawa, lakini mimi kama mimi kwa upande wangu Yanga iko vizuri. Yaani huwezi kunitoa kwenye reli, mimi Yanga iko vizuri na nakuhakikishia ubingwa sisi tunabeba. Yaani sisi ubingwa tunabeba. Utofauti wa pointi moja tu ndugu yangu, wakati pointi tatu anazoea amezifumbatia. Nikienda mimi nazichukua tu kama muhimu mwembe wangu nazichukua naziweka kibindoni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kufungwa mechi mbili mfululizo hazimaanishi kwamba mimi zimenitoa kwenye reli nisiendelee kupigania ubingwa wangu. Ubingwa uko pale pale. Yaani uko pale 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 pale. Tofauti na hao wengine ambao wanagombania nafasi ya tatu ya nne. Unaelewa? Kwa hiyo mchambuzi au wachambuzi uchwala, wachambuzi matembele wana haki ya kuongea vile ambavyo wanajisikia wao, kwa sababu kuna wachambuzi ambao tayari washaandaa propaganda, proposals sijui za nini kwamba Yanga ionekane Yanga imeshuka. Na hao ndo wachambuzi ambao Yanga ikishinda wanaenda kwenye kanuni GSM hatakiwi kudhamini timu 7 sio timu 10. Sasa hivi usikii makelele ya GSM. Wewe unasikia ndugu yangu makelele ya GSM? Uyasikie kwa sababu Yanga kapoteza, ila Yanga kwa anapiga back to back mpaka leo wale wazee wa Simba ungesikia. Ungewasikia wanaita vikao kama atoki huyu tuna ligi. Hey, lakini sasa hivi yale makelele yameisha ndugu yangu. Yameisha kabisa. Sasa hivi usikii. Usikii sasa hivi GSM kama nadhamini timu 10. Kwa nini? Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuendelee na zile zile kauli zao za wale wazee kwamba GSM anadhamini timu 10. Kama GSM hajajitoa tunahama ligi. Waendelee vile vile. Ila sasa hivi kwa nini wapo kimya? Wapo kimya kwa sababu Yanga amefungwa. Kwa hiyo waendelee na zile zile kelele.
Wanasema mtaani hususan mashabiki wa Simba kwamba dada yetu anamharibu Aziz Ki.
Sijui, no comment. No comment.
Wanaona kwamba kiwango kama kimeshuka kaka yetu.
No comment, no comment. Sijui chochote mimi kuhusu hiyo kitu. Sijui chochote.
Kwa hiyo unaona Aziz Ki ni yule yule?
Sijui chochote. Azizi yule yule tu. Sijui chochote. Azizi yule yule. Azizi yule yule tu.
MVP wa msimu uliopita.
Ni kitu ambacho kinafanyika ni kwamba wanapenda kumuona Azizi anaendelea kufunga. Unaelewa? Na ndio kitu ambacho wanachokipenda waone Yanga inaendelea kushinda. Unaelewa? Yaani hizi situation zote zinazotokea hizi kelele kelele sijui kaongea hivi nini. Yaani hawa wana enjoy kuona Yanga inaendelea kushinda. Wana enjoy mimi nakwambia. Kwa hiyo wana enjoy kumuona Azizi anaendelea kufunga. Umeona? Wanafurahi. Lakini sasa inavyotokea tofauti kidogo ndio ile wanahamaki imekuwaje tena hapa. Unajua? Kwa hiyo wanapenda sana kumuona Aziz Ki anaendelea kufunga, wanapenda kuona timu yetu inaendelea kupata magoli mengi, kushinda kila mechi. Wana enjoy kusema kweli. Kwa hiyo Yanga ndio timu ambayo inatoa furaha kwa kila Mtanzania. Yaani utake usitake. Yaani Yanga inatoa furaha kwa kila Mtanzania. Sisi tumepoteza mechi mbili mfululizo. Kuna Mtanzania ambaye hajafurahi? Kila mmoja amefurahi. Amefurahi kwa sababu ya Yanga. Kwani Tabora hawajawahi kushinda? Si washashindaga huko nyuma? Walishawahi kushangilia? Walishawahi kuandaa sherehe? Make mpaka madunduko nasikia wameandaa sherehe mpaka jezi wamegawa pale. Kwa hiyo hii yote Yanga ndio inatoa furaha. Tanzania hii ndio timu ambayo inatoa furaha kwa kila kiumbe. Kwa kile kiumbe Tanzania hii ana enjoy kupitia Yanga.
Sasa tumeshuhudia Young Africans imetoka Chamazi Katika uwanja wa Azam Complex, mmehamia KMC Complex. Lakini watani wenu wao ndo walikuwa wa kwanza kuweza kupata uwanja kutumia kama uwanja wao nyumbani. Lakini wao wana kauli yao, wanasema yani ni kama mfano dem kaja kafia geto.
Sasa hapo kwa laka tu kati ya Kolo na Yanga, nani mai? Nimemfunga mara ngapi? Sasa kuna haja tena kwanza kukauka koo shehe, tuanze kukauka koo sijui nini nini. Ule uwanja ni wa manispaa ya Kinondoni. Wote sisi wapangaji. Nakupa hiyo. Yaani wote wapangaji. Ndio maana kuambiaje mwenye nyumba amefly, mpangaji kanuna. Kwa nini? Yaani KMC amefly kwamba anaongeza mapato kwenye uwanja wake, lakini mpangaji ametoka tu huko kwa sababu nimempasua mara 7 mfululizo, anakuja kuimba taarabu. Nini she? Mwenye uwanja amefly, ameenjoy. Mwenye nyumba ameenjoy kwa sababu tulikotoka kulikuwa kuna manyanyaso. KMC ameenjoy kwanza, mapato yanaongezeka share. Ushanielewa? Kwa hiyo zikitokea propaganda ni za hapa na pale tu, za kibinafsi, kwa sababu hata KMC wenyewe watatoa tamko. Wenyewe watatoa tamko kwamba bwana sisi tumeenjoy kuona Yanga wanakuja kwenye uwanja huu. Kwanza wenyewe walishachoka kukopwa. Sisi tumekwenda pale cash.
Kumbe alikuwa anakopwa.
KMC wamechoka kukopwa. KMC wamechoka kukopwa, tumekuja sisi sasa. Sisi hatuwezi kukaa mbali na mai wetu. Hatuwezi. Kwa hiyo tulivyotoka manyanyaso ya kule yale ya kuzimiwa umeme, sijui ya kuzimiwa maji, tunaenda uani maji hamna, sijui mara Dube anaenda kufunga goli limehamishwa, tumeenda KMC. Dube alikuwa anazimiwa taa kule ndugu yangu. Si nyinyi hamjaona ile mechi, Dube anazimiwa taa. Taa wanapunguza kabisa. Umeona tunaenda kule vyooni kule maji hamna. Viti wenyewe wametuwekea vya nasari. Kweli, lakini pale KMC mzee unalala. Unajiachia. Kwa hiyo nakwambia mwenye nyumba amefly, mpangaji kanuna. Kazi ipo.
Ahmed Ally ana wimbo wake anasema ni kama wimbo wa Hussein Machozi ule, ndo anawatania watani wenu. Nyie mna lipi la kuweza kumjibu Ahmed Ally kwamba anasema Young Africans kwenda KMC kama DM kafia ghetto?
Sisi tulikuwa tunatamani kwenda hata ule Bunju. Alafu refari awe Ahmed Ally. Yaani sisi tu hata Bunju. Kama sheria inaruhusu kule kwenda kucheza mechi za NBC, twendeni hata Bunju. Sisi tunaenda mpaka Bunju, refari awe Ahmed Ally. Sisi kwetu ni yapi? Fresh. Fresh, sisi popote utakapotupeleka. Kwani issue ya kuhama uwanja kati ya Yanga na Madunduka walianza kina nani? Si walianza Makolo? Makolo sitoka mwaka jana, si mwaka juzi, si wamehama ule uwanja. Hii wakawa wanahangaika mara Uhuru, mara waende Dodoma, sijui wale mara waende Morogoro, si ndio wao? Au mmesahau? Sasa kwa sisi tumeenda kwenye uwanja wa manispaa ya Kinondoni, hatujaenda kwenye uwanja wa Madunduka. Tungeenda kwenye uwanja wao ndo wangeanza kuimba hivyo. Sasa wanasema geto, geto lenye la kupanga. La kwako. Wote tumepanga geto moja. Dadeki, wote tumepanga geto moja. Kazi ipo. Na hiyo mechi nakwambia timu yenyewe si mimi naipeleka kule kule KMC. Kule kule naipeleka.
Kwa kila mmoja na mai wake hapo.
Sasa mimi yule mai wangu.
Ghetto moja mnaachana tu zamu.
Yule mimi mai wangu nimemfuata, siwezi kukaa mbali mimi na mai. Lazima nimfuate kule kule. Kule kule kitaumana. Nakwambia tumeenda pale na maji tumemwaga mwaga maji pale, yale kabajo zongo ametoka pale, mafisi yalikuwa amefungiwa kule mavyumbani, yametoka mashetani, unaambiwa mauchafu uchafu. Tumerudi pale NBC. Dube anaanza kufunga pale. Azizi anaanza kufunga pale.
Na tumeona ameenda kufanya usafi, kusafisha. Kwani uwanja ulikuwa mchafu ule?
Uwanja ulikuwa mchafu ule shehe. Uwanja ulikuwa mchafu sana. Kwa tumeenda tumefanya fanya usafi, tumetoa yale mabundi mabundi yao yale safi sasa hivi. Tunarudi pale, show za kibabe zinarudi pale. Tukitoka ile tarehe 26 pale na Al Hilal ambao wameingia kwenye mfumo, Al Hilal wameingia kwenye mfumo, tunarudi pale, show zinarudi pale. KMC Complex. Uwanja wa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni. We dunduka unanuna nini? Uwanja wa kwako? Mwangalie kolo lile. Tumerudi pale, show za kibabe ziko pale. Unune kama uwanja wa kwako. Uwanja wa kwako. Mwangalie kisugu kichwa kile. Kwenda huko.
Watani wanasema kwamba baada ya kuweza kuwaona mnafanya usafi uwanja, mnamwaga mwaga maji, wanasema nyie athiri yenu ni mambo ya ulozi, kwao kuna kitu ambacho wenda mlikuwa mnakifanya pale.
She, maji dawa. Kila kiumbe kinatumia maji. Maji dawa. Hata usiku utaka kulala kunywa maji mengi lala. Maji dawa. We kuna dawa ambayo unaweza kumeza bila kunywa maji? Sasa maji dawa. Kichukua maji haya kidogo tu ukamwaga mwaga hata chumbani, makabaji zongo hayaji.
Ile au kuwapa pressure watani wenu.
Nani tumpe pressure ndio tumemfunga mara milioni, nimpe pressure ya nini?
Huyu sasa hivi fulani anategemea apate kwa jirani. Yaani jirani anifunge mimi ndo apate furaha yeye. Sasa wewe ndugu yangu, yeye ameshindwa ujue. Yeye ameshindwa. Anategemea sijui mpaka nani aje kunifunga mimi yeye ndo aenjoy. Ai ndio yeye ndo afurahi. Yeye kashindwa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kama wewe umeshanishindwa ni failure. Wewe ni failure kama failure wengine. Wewe Kisugu umefeli. Kumfunga Yanga sasa hivi wewe hautoweza. Miaka 100.
Kwa Dube tutegemee katika uwanja wa Complex atakwenda kufufukia pale sasa.
Toka kule walivyokuwa wanampunguzia taa wakati anaenda kufunga kule kwenye ule uwanja wa manyanyaso, tumehamia complex. Kule alikuwa anamzimia taa Dube asifunge. Goli alikuwa analihamisha. Tumerudi huko kwenye show za kibabe huku. Huku atafunga mpaka Ramadhani nakwambia. Haya, sio magoli tu huku, huku anafunga mpaka Ramadhani. Huku. Huyo simemisi show zile za Aziz Ki. Hey, watu wana enjoy Aziz Ki. Sasa hivi watu wananungunika Aziz Ki afungi. Leo inawauma kwa nini Aziz Ki hafungi? Ndio maana nimekuambia kwamba Yanga ndo tunatoa burudani, tunafurahisha Tanzania mzima sisi. Kwa hiyo tumerudi kwenye show za huku. Kama kawaida Azizi Stefano lazima aingie kambani. Show za kibabe zipo huku sasa hivi KMC.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.